Filamu ya kwanza kabisa kutengenezwa ndani ya ukumbi wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa jijini New York, Marekani, kwa taswira iliyotengenezwa kwa teknolojia ya kompyuta. Inaanza kwa kumwonyesha mnyama aliyotoweka duniani takribani miaka milioni 70 iliyopita akiingia katika ukumbi huo kwa kishindo kikuu cha miguu yake iliyobeba mwili wake mzito.
You okay?
Hofu iliyowakumba na diplomasia walioko ndani ya ukumbi inawafanya washindwe kunyanyuka kwenye viti vyao.
You need a minute?
Ni dinosauria, mnyama mkubwa wa zamani aliyeaminika kutoweka kutokana na majanga ya asili duniani.
Listen up, people.
Anasimama kwenye mimbari ambayo hutumiwa na viongozi wa dunia kuhutubia ulimwengu.
I know a thing or two about extinction. Let me tell you.
Taswira hiyo ya bandia ya mnyama ni kitovu cha kampeni ya shirika la Umoja wa Mataifa la mpango wa maendeleo UNDP inayofahamika kama Usichague Kutoweka.
In 70 million years, that's the most ridiculous thing I've ever heard.
Na ndio maana dinosaur huyo, kwa kutumia nadharia inayosemwa kuwa ndio ilimfanya kutoweka duniani, yaani uwepo wa vimodo vikubwa vilivyokuwa vikianguka duniani miaka hiyo, anawauliza wanadamu wa sasa wana kisingizio gani cha kuwafanya wao na viumbe wengine watoweke?
At least we had an asteroid. What's your excuse? You're headed for a climate disaster, and yet every year governments spend hundreds of billions of public funds on fossil fuel subsidies. Imagine if we had spent hundreds of billions per year subsidizing giant meteors.
Anasema mamilioni yanatumika kuzipa ruzuku shughuli za uzalishaji wa mafuta ya kisukuku ambayo yanachafua hewa na kusababisha joto kali duniani, wakati ulimwenguni kote watu wanaishi katika umasikini.
That's what you're doing right now. Think of all the other things you could do with that Around the world, people are living in poverty. Don't you think helping them would make more sense than, I don't know, paying for the demise of your entire species?
Dinosaur huyo anamalizia kwa kuwaambia wanadiplomasia waliotaharuki ukumbini kwamba ni wakati wa wanadamu kuacha visingizio na kuanza kufanya mabadiliko.
Let me be real for a second. You got a huge opportunity right now. As you rebuild your economies and bounce back from this pandemic, this is humanity's big chance.
Shughulikia janga la mabadiliko ya tabia nchi.
So here's my wild idea. Don't choose extinction. Save your species before it's too late. It's time for you humans to stop making excuses and start making changes. Thank you.